Biashara ya asali. Jamani, biashara hii umesema iko na muda gani since uanze?
Iko na miezi 2 since nianze.
Jamani, unasema inatoka kule maeneo ya nyumbani. Hebu tuambie basi nyumbani ni wapi?
Inatoka kwa nyumbani.
Unajua sisi kama watu wa Coast tunajua tu asali sana sana pia inatoka haya maeneo.
Mhm.
So tuambie ni wapi huko kwenye asali pia.
Mhm. Okay, mi natoka, naishi around Voi. So like mzee alinunua shamba huko. Oh, babangu. Babangu alinunua shamba huko.
Unajua ni umesema mzee nikashtuka.
Oh, kadhani ni bwana. Hapana, ni babangu.
Wasema alinunua shamba huko. So mnasema inatoka tu huko asali.
Sasa inatoka huko.
Kwa hiyo unasema mnapeana kitu ambayo bado iko raw ama kuna venye huwa mnaitengeneza ndio ikuwe fiti?
Mhm. Bado hatujakuwa na hiyo nini ya kutengeneza, cause hatuna hizo vifaa za kutengeneza, so inakuja tu hivyo ikiwa fresh from the market.
Unasema ile vile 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 tamu, vile vile venye iko.
Yani huo utamu.
Jamani.
Eh.
Asikwambie mtu. Unajua biashara ziko nyingi, ziko nyingi.
Mhm.
Mbona dadi wasema imetoka kule nyumbani kujulisha dadi ndo anafanya ile, alafu wewe huku ni kama wanakusupplyia unauza.
Mhm. Mhm.
Mbona hamkusema nyinyi kama family kuna biashara zipo mob, mkachagua tu hii ya asali?
Wajua hiyo asali, yani okay, as much as ni ngumu, iko na changamoto zake, but it's just available.
Jamani, wanasema tumia kitu ambacho kipo.
Eh, eh,
Kabisa msikilizaji. Omoi, wewe uko unaogopa nyuki, kuna watu hapa hivyo wanafaidika. Na hao nyuki ndugu yangu. Umezungumzia kuhusu masuala ya changamoto. Unajua kila jambo liko na changamoto zake.
mhm. Yeah, kabisa.
Kwenye hii kazi 2 months, unajua ni kidogo, lakini pia ni nyingi sana ukiwa kuna changamoto pale.
Mhm. Yeah, kabisa.
So ni changamoto gani ambazo unapitia kama mwanabiashara wa asali?
Okay, changamoto ni nyingi. Kwanza like hiyo asali haiendi sana, si kila mtu anatumia asali.
Kabisa.
So unajua kuna wenye wanatumia kwa mikate, kuna wenye, lakini si wengi.
Kuna yule mtu anakwambia, kuna yule mtu pia anakwambia mimi najipaka kwa sura, wajua at least unaomba asali kuna vile.
Sasa haina wauzaji wengi sana. Pia inatumika kwa mahaba.
Jamani, jamani. Acha tu nifike huko msikilizaji tuulize.
Mhm.
Unajua hii asali apart from tu kula. Unajua uko narudi kwenye hiyo asali. Kuna watu pale, unajua watu wengi wametoka, si kwa ubaya.
Mhm.
Wewe si ni mtu wa Taita.
Aha.
Kuna wale ambao wamekuvuka wewe huko Taita.
Eh.
Mazee wanashangaa kina Joshua. Hii asali inaambiwa ni asali, anajua tu inatoka kwa nyuki lakini pengine hata hajui inakaa vipi.
Mhm.
Tu tuambie tu matumizi hapa ya asali apart from ile kula ama apart from ile kulamba, iko na matumizi yake mengine ni gani?
Mm. Oh, matumizi ya asali. Mhm. Okay. Asali ina matumizi mengi. Okay, mbona like kama mtu ameumia, kama maybe mtu amepata accident, ameumia, alafu sasa ile kidonda ndo like inaelekea kupona, unaweza paka hapo, alafu like to speed the healing.
Jamani, si unajua hata wewe kwa hujui. Si unajua kwa hujui mazee. Unaumia bado unakaa na kidonda na kaa na mainzi ndugu yangu.
Mm,
Eka asali na unapona.
mm, kabisa.
Nyingine, hebu tuambie, unajua napata kubambika.
Alafu pia kama like newlyweds,
Jamani.
yaani couples wenye ndo wameoana, wanaweza tumia kwa mambo yao pale
Wacha, wacha. Jamani, jamani, unasikia hujaambiwa wewe.
kunogesha mahaba.
Kabisa hujaambiwa wewe, mambo ya watu ambao wameoana, hujaambiwa wewe. Yeye anakuona pale unacheka, una smile.
Mhm.
Hujaambiwa wewe. Collins, nakuona tu umebambika mzee. Joshua yuko hapo hivyo unasikia na Bin Naboth, Rajula hamjatajwa.
Mm.
Umeambiwa watu ambao wameoana, hii asali inawasaidia pale.
Yeah, watu ambao wameoana.
Jamani, hiyo ni fiti by the way.
Mm.
Apart from hizi changamoto ambazo mnapitia pale, wewe umesema hakuja niambia changamoto.
Mhm. Mhm. Leo sijakwambia
Wewe kama mwanabiashara, unajua kila kitu kuna changamoto zake.
mwanabiashara ama mwenye ananiletea pia.
Wewe pia sasa nyinyi changamoto ni gani?
Oh, zenye tunapitia.
Unajua changamoto ambazo wapitia hususan wewe, zitoke kule zifike.
Mhm. Mhm.
Wale wanapitia changamoto zao na wewe pia lazima, hata kama wewe unapewa tu ile kitu ambayo iko sawa tayari, lakini kuna changamoto ambazo unapitia.
Mm. Eh, okay, kwanza mtu kama babangu anapitia changamoto, unajua yeye ndo anaitoa from the bee hills ndo ailete huku.
Ningependa utuambie. Jamani, jamani.
Sasa yeye ndo kwanza anapitia changamoto nyingi, unajua lazima utaumwa ukiwa unavuna, lazima utaumwa tu.
Kabisa, kabisa.
Sasa changamoto kama hizo juu bado hajapata njia mzuri ya kuvuna hiyo asali.
Kabisa.
Jamani, na wale ambao wanakuletea sasa, hiyo changamoto ni gani?
Sasa unajua pia fare, yani transport kutoka huko Taita hadi huku, hizo ni pesa tayari.
Jamani. Kabisa.
Na si eti ni kama umeuza, bado hujauza.
Bado Bado hujauza. Alafu sasa zishafika sasa, tuseme zishafika. Wewe ambao unaziuza huku hivi Mombasa, ni changamoto gani ambazo unapitia?
Okay, kwanza yani hakuna wanunuzi wengi, hadi inabidi sometimes na post kama status kwa WhatsApp ndo watu wajue nafanya biashara fulani. Ndo watu wajue nafanya biashara fulani. Lakini si rahisi.
Lakini mi nasema maybe ni venye pia wajua Mombasa watu wengi hupenda asali. So maybe ni venye hujapata mtu akakushika mkono, ama pengine hujakaa sana ile ukapata mtu akakwambia kuna mahali ukizipeleka ama ukipeleka hii asali wanainunua kwa bei nzuri. Kwa sababu ukiangalia umesema ile yako huwa iko vile vile bado ni fresh.
Bado ni fresh,
Kuna zingine mpaka ziende zikakuwa manufactured kule zitengenezwe na kuja kitu ingine different. So mi ningependa tu kwa wale ambao wanakusikia sasa hivi, ningeomba kwa niaba ya Christine ambao mnamsikia na pia ambao mnajua kuna mahali ambapo yuweza peleka hii jamani.
Yeah, kabisa. Maybe wanisaidie nipate at least market yenye inalipa poa juu bado kuna asali huko home, but sasa nashangaa hata nikileta nyingi na bado sijapata wanunuzi wengi.
Kabisa. Ukiletewa,
Itaenda wapi?
Utaishilia tu we mwenyewe kununua mkate na kupaka.
Unaona sasa na si kidogo.
Jamani, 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 jamani. Vitu vitu tu kidogo, vitu vitu tu kidogo, mpenzi msikilizaji. Tutakuwa ni wenye kurudi muda usiokuwa mrefu tukiendelea na Christine. Yapo mengi ya kutusimulia, sio wezi kutegea.